Mimi naitwa Herry Mhando, ni mwinjilisti wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo sijui ungalitamani nitamke nini, lakini jambo ambalo ninataka kusema ni kuwaalika waumini wetu wote katika mtaa wa Kimara kuchukua fursa hii, kuichukua kama fursa kwa makambi, sikukuu kubwa ya makambi yaliyo mbele yetu, ya kwamba hii sikukuu haitakuwa ya kawaida ya mwaka huu. Tuna wageni mashuhuri wanaokuja kuwa wahutubu na wahubiri wa neno la Bwana katika siku hizo 8, kuanzia Jumamosi hii inayokuja ya tarehe 23 mpaka tarehe 29 mpaka tarehe 30, Jumamosi mpaka Jumamosi. Na wanakuja wengine kutoka ndani ya nchi na wengine kutoka nje ya nchi. Pastor William Bagambe anatoka nje ya nchi. Yeye anaishi Nairobi, Kenya, lakini yeye kwao kabisa ni Uganda. Mmoja wa wahubiri wakuu ninaowafahamu, na anakuja mtaa wa Kimara kuwa mhutubu mkuu katika hizo siku zote 8. Lakini vile vile tunao wahubiri humo ndani ya nchi ambao wamejulikana kama miongoni mwa wahubiri walio bora ninaowafahamu personally. Nao ni Pastor Steven Ngusa pamoja na Pastor Jonas Singo. Hawa si wahubiri wa kawaida. Njoo uone ili upate kuona ya kwamba haya ninayoyasema mwenyewe utashuhudia. Wamebariki maisha yangu sana, na ninajua kila atakayehudhuria, vijana wa kike na wa kiume, akina baba na akina mama, hakuna atakayebaki alivyo milele. Kwamba usiache fursa hii ya kualika majirani zetu na rafiki zetu kwamba nao waweze kushiriki. Kila mmoja anatamani alete watu wasiopungua 5. Kila mmoja average ya watu 5 wahudhurie mikutano hii mpaka dunia yote ishangae kwamba kumetokea nini mtaa wa Kimara. Hawa wakija hao, yani kila mmoja akileta watu wasiopungua 5. Naposema 5, that is minimum. Wakiwaleta hao, ninajua ya kwamba tutakuwa tumeipindua dunia na injili ya milele. Maana ninafahamu kutoka kwa uzoefu wangu nilio nao kwa sehemu zingine, hao wakija wakielewa na kuokolewa na kubadilika maisha ya milele, hawa watakuwa miongoni mwa watangazaji walio bora duniani. Maana wanakuja na moto mpya, na wakikutana na hawa wahubiri, ninajua maisha yao hayatabaki yalivyo milele. Ubarikiwe kila anayesikiliza habari hii, abarikiwe. Tunacho kipeperushi hiki ambacho natamani kila mmoja awe anazunguka nacho kualika marafiki. Tafuta marafiki mnaojuana sana, iwe kazini kwako, iwe katika business zako, iwe kwenye shule mahali unapofundisha, iwe kwenye shule mahali ambapo unasoma. Chukua kipeperushi hiki ukawaelekeze, ukawaambie watu juu ya hao wahubiri wasio wa kawaida ambao ninajua kabisa ya kwamba watakuwa chachu ya kugeuza mioyo ya wengi duniani. Na kama ninavyokuambia, wamebariki maisha yangu, na hawa wahubiri hawa watageuza maisha yako. Lakini kila atakayehudhuria tuwaombee ya kwamba nao macho yao yafunguliwe wapate kukutana na Yesu.